Nataka nimuulize rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Juzi nimekueleza ni vizuri uonyeshe heshima kwa watu wa Kenya. Jana rais ametoboa siri ile ambaye amekuwa hataki kusema kwamba wewe ndiye sponsor, wewe ndiye mfadhili wa hawa watu wa upinzani. Tukuambie kwamba Kenya haitachagua project. Kenya haitachagua project. Ati unatuletea watu yako wakuwe wanatawala, lakini wewe ndio uko na remote control. Kenya haitachagua project. Wewe rais, tulikuheshimu, baba yako tukampa miaka 15, tukakupatia miaka 10. Familia yenu ya Kenyatta ikatutawala Kenya miaka 25 kati ya miaka 60 ambao tumekuwa na nchi ya uhuru. Tunataka tuwaulize nyinyi familia ya Kenyatta, tuwaulize muonyeshe heshima kwa Wakenya na muende nyumbani muritae. Ile tuliwapatia baba yako miaka 15, wewe miaka 10 inawatosha. Kazi ya kushinda una sponsor maandamano, unalipia mandege, unatoa pesa. Kwanza hiyo ni pesa ya wizi. Mashamba muliiba Kenya mzima na mnatuonyesha madharau na mali yetu ambao mlituibia. Tukuambie Uhuru Kenyatta, wakati umefika. We will not talk about Kalonzo. We will not talk about Sifuna. Tutakuendea wewe kwa sababu wewe ndio sponsor and we will deal with you. Tudeal na yeye ama tusideal na yeye? Si tuliwafanyia heshima tukapatia baba yake kiti, tukapatia yeye kiti miaka 10. Mnataka asumbue William Ruto? Si alikuwa na wakati wake, akashindwa kujenga manyumba, akashindwa kufanya mambo ya universal health care. Akwende ama asikwende? Akwende ama asikwende? Wakati wako tulikuunga mkono. Wewe kaa nyumbani bwana, pana kutuletea kiburi. Kwani wewe ndio nani? Pana kutuletea kiburi. We will deal with you. Hey, Makendo oye! Makendo oye! Na ndio nazidi kusema tuunge mkono William Ruto. Andu bakwa mwivo